Ukija kaangalia Yanga Afrika kwa kikosi walichokuwa nacho msimu huu, wana kikosi bora sana. Sasa na Azam nadhani wamekaa muda mrefu sana wamestruggle kutafuta nafasi ya ubingwa. Nadhani kwa kipindi hiki wameimarisha timu yao na wao wanautaka ubingwa. Sasa
Hivi itakuwaje mfano Feisal akifunga Yanga, goli la Feisal akifunga Yanga, nafikiri atashangilia au atafanya nini?
kwanza kwa sasa hivi mimi kwa jinsi ninavyomfuatilia Feisal, ujue kadi muda unavyokwenda inavyoonekana anakomaa. Anaweza akashangilia, lakini sidhani kama tulikuwa tunahitaji wachezaji wa namna hiyo kama alivyokuja Chama kipindi kile kwenye ubora wake yani. Sasa hata kama nchi kwa mchezaji kama Pacome, nadhani tunahitaji wachezaji wa namna hiyo yani, ambao wanaweza wakaja kuongeza kitu fulani kwenye mpira wetu wa Kitanzania. Yuko vizuri.
Unafahamu niko hapa na mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye anafahamika kama Bakari Malima Jembe Ulaya, mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa pale Young Africans. Ana historia kubwa sana, lakini kuelekea mchezo dhidi ya Azam FC, binafsi yeye anauona ni mchezo wa aina gani? Azam ikiwa tayari anamkosa mchezaji wake Prince Mpumelelo Dube, Yanga wao wakiwa na mfululizo wa kufunga goli 5-5, ingawa kuna mchezo mmoja hapa katikati dhidi ya Geita Gold FC wameshinda goli moja. Niko naye hapa niweze kufahamu pengine kwa mtazamo wake ukoje. Bakari, mambo yanaendaje?
Tunashukuru. Kwanza mimi kwa mtazamo wangu naweza nikasema itakuwa ni mechi moja ngumu sana na itakuwa ni mechi moja bora sana. Maana ukija kaangalia Yanga Afrika kwa sasa hivi wana mwendelezo mzuri. Yaani kuna muda kidogo ulikuwa kama gari linataka kuzimika, lakini sasa hivi nadhani gari limeshawaka. Ukija kaangalia Yanga Afrika kwa kikosi walichokuwa nacho msimu huu, wana kikosi bora sana. Sasa na Azam nadhani wamekaa muda mrefu sana wamestruggle kutafuta nafasi ya ubingwa. Nadhani kwa kipindi hiki wameimarisha timu yao na wao wanautaka ubingwa. Sasa kwa kwangu mimi naweza nikasema inaweza ikawa ni mechi moja ngumu sana na ni mechi moja bora sana.
Unaiona wapi Azam sasa, pamoja na kwamba unasema ni timu ambayo inataka ubingwa, imejiimarisha. Mchezo wa dabi ya Kariakoo, wa dabi ya Dar es Salaam, Yanga na Azam ni dabi. Tunafahamu jinsi ambavyo Yanga akikutana na Azam mambo yanavyokuwa. Kwa mtazamo wako mchezo wa Jumapili unauonaje?
Mimi kama nilivyosema, ni mechi itakuwa ni ngumu sana yani. Lakini ujue kwa kikosi walichokuwa nacho Yanga Afrika, kama wachezaji wataamka vizuri na wakaitaka ile mechi, wanaweza wakapata matokeo. Lakini nadhani na Azam nadhani watataka kudhihirisha kwamba wanapopata matokeo mabovu kwa Yanga Afrika inakuwa ni kwa bahati mbaya. Na kitu kikubwa kabisa ambacho naweza nikasema kwa sasa hivi, mchezaji kama Feisal Salum Feitoto nadhani yuko kwenye kiwango bora sana. Sasa tusije tukashangaa chochote kinaweza kikatokea kwa Feisal Toto kuizuru Yanga Afrika. Lakini kama endapo wachezaji wa Yanga Afrika watacheza kwa ubora tunaouona kwa sasa hivi, inaweza ikawawia vigumu sana Azam mpaka Feisal Toto. Lakini yote kwa yote, kikubwa inachotakiwa kwa wapenzi na wanachama wa hizi timu zote kwenda uwanjani kuangalia football, wasiende na matokeo mfukoni. Ni mechi ambayo lolote linaweza likatokea yani.
Umemzungumzia Feitoto kwa upande wa Azam. Yanga wana mtu anaitwa Pacome Zouzoua.
Ni mchezaji mmoja ambaye mimi naweza nikasema kwa hii miaka ya karibuni tulikuwa tunahitaji wachezaji wa namna hiyo kama alivyokuja Chama kipindi kile kwenye ubora wake yani. Sasa hata kama nchi kwa mchezaji kama Pacome, nadhani tunahitaji wachezaji wa namna hiyo yani, ambao wanaweza wakaja kuongeza kitu fulani kwenye mpira wetu wa Kitanzania. Yuko vizuri na bahati nzuri mpira ni mchezo wa hadharani, anaonesha yani ubora wake tuliokuwa tunauhitaji yani. Sasa naweza nikasema ndio maana nasema hata hii mechi ya Jumapili inaweza ikawa ni mechi moja bora sana. Ni maanake kina Pacome, kina Aziz Ki wamesharudi kwenye ubora wao, na Azam kina Feitoto sasa hivi wako kwenye ubora wao. Sasa nadhani ni muda wa kuonesha yani nani ni nani, nani yuko juu zaidi ya mwenzake yani.
Kete yako unamdondoshea nani?
Mimi kwa sasa hivi naweza nikasema keti yangu sipeleki mbali sana. Yanga Afrika naweza nikawapa 51, Azam nikawapa 49, lakini kwenye soka lolote linaweza likatokea.
Kati ya timu ambazo zimesajili vizuri sana kwa usajili wao, Azam wana timu kikosi kizuri sana. Kitu gani ambacho kinafanya mpaka Azam mpe 49, Yanga 51?
Azam wana kikosi bora sana, wana timu nzuri sana. Lakini ujue inapokuja swala la kucheza na timu kama Yanga, Yanga nadhani huwa wanaitaka zaidi mechi kuliko Azam. Na ndicho yani huwa kinatokea, wachezaji wa Yanga wanapambana kwa kuwa wanaitaka ile game tofauti na Azam. Sasa labda hii mechi ya Jumapili wachezaji wa Azam wanaweza wakaitaka zaidi yani. Ndio maana naweza nikasema tunaweza tukapata burudani moja nzuri sana. Lakini Yanga Afrika kama wakiitaka mechi, nadhani kwao huwa wanairahisisha mechi, yani inakuwa rahisi.
Azam bila Dube
Inawezekana. Feisal yupo.
kwenye nafasi ya ushambuliaji, Feisal kama kiungo.
Feisal mpaka sasa hivi anaongoza kwa magoli yani. Kwa maana hiyo na yeye anaweza akairahisisha mechi ikawa rahisi kwa wachezaji wa Azam.
Hivi itakuwaje mfano Feisal akifunga Yanga, goli la Feisal akifunga Yanga, nafikiri atashangilia au atafanya nini?
Kwanza kwa sasa hivi mimi kwa jinsi ninavyomfuatilia Feisal, ujue kadi muda unavyokwenda inavyoonekana anakomaa. Anaweza akashangilia, lakini sidhani kama inaweza ikatokea. Maanake ujue kuna muda pamoja na misuguano ya hapa na pale, lakini kuna muda inatakiwa uwape heshima watu waliokupa jina au waliokutoa yani kimaisha kwenye mpira yani.
Kwa upande wa Yanga ukiwaangalia kwa namna moja ama nyingine sasa, kwamba huo mchezo ukiachana na michezo iliyopita ambayo Yanga pia amepata changamoto sana mbele ya Azam, kucheza michezo ya kimataifa inawezekana ikawapa msaada Yanga kwamba kafanya vizuri zaidi kuliko Azam.
Hicho kinachangiwa zaidi kucheza michezo mingi ya kimataifa na kuleta quality ya wachezaji bora, nadhani ndicho kinachoifanya Yanga Afrika kwa sasa hivi ionekane bora. Hata mimi kwa haya masuala kama sasa hivi ya timu yetu ya taifa ilivyochaguliwa kwenda kule kushiriki kwenye yale mashindano ya timu ngapi sijui 4 6 sijui. Mimi yani kwa ushauri wangu au mawazo yangu nilikuwa natarajia labda TFF, ningewaomba TFF wangejaribu kuwapumzisha hao wachezaji wa Simba na Yanga. Sasa hivi concentration iwe kwenye timu zao yani, kuliko kwenda kwenye timu ya taifa alafu wanarudi hapa siku mbili kabla ya game kubwa. Maanake ujue Yanga na Simba endapo watafanikiwa kuingia nusu finali, nadhani inakuwa ni faida kwa nchi kuliko huu mchezo wanaoenda kucheza sasa hivi timu ya taifa. Sasa hivi inatakiwa ni kama hizi timu ya taifa ilivyochaguliwa, tungeanza kuchagua wachezaji ambao wanaweza kuja kuchukua nafasi za kina Mwamnyeto, kina Kibu 2027 yani.
Wakajiandalie kule
Wakaanza kujiandaa yani. Kuliko ujue sasa hivi tunawakazania waende wakina Kibu, wakina Mwamnyeto kati wana majukumu kwenye vilabu vyao, na ni mechi ambazo endapo kama tutafanikiwa tutaandika historia ya nchi yani.
wakati wana majukumu ya taifa.
Simba na Yanga waingia nusu fainali ni faida kwa nchi yani. Naweza nikasema kama ingekuwa mimi, ushauri wangu TFF au wachezaji wangejaribu kuongea na Mwalimu Morocco, wachezaji wa Simba na Yanga awapumzishe, wa concentration kwenye hizi mechi zao zinazokuja yani.
Naam, ni kocha Bakari Jembe Ulaya ambaye alikuwa anazungumza naye hapa kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo. Tamtafuta tena, tuna story nyingi za kuweza kuzungumza naye, lakini mimi nikushukuru sana wewe ambaye umechagua Value of Sports, lakini pia umesubscribe na umekuwa ukilike na kucomment. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana na endelea kuwa nasi.